Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine ninakualika kwenye mfululizo wa makala kuhusu utekelezaji wa mradi wa mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege, mradi unaosimamiwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Katika kipindi kilichopita tuliangalia maendeleo ya utekelezaji wa mradi tangu jiwe la msingi lilipowekwa mnamo Aprili mwaka 2018. Kwa ujumla, tumeona mradi unaendelea vizuri, ambapo tayari ujenzi wa jengo la mradi katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere unaelekea kukamilika. Aidha, mtambo wa rada kwa ajili ya kituo hicho umeingia nchini. Kwa upande wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na ule uwanja wa ndege wa Mwanza, ujenzi wa majengo uko kwenye hatua mbalimbali na unaendelea vizuri. Katika kipindi cha leo, tutazungumza na wataalamu hasa waongozaji ndege kuhusu umuhimu wa mradi huo. Kwa ujumla, wanaafiki kuwa mradi utaleta mapinduzi na ufanisi katika utoaji wa huduma za kuongoza ndege na kuimarisha usalama wa anga katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana Stephen Mahando na Margaret Semkiwa, waongoza ndege waandamizi, wanaelezea kuhusu majukumu ya waongoza ndege na namna rada itakavyofanikisha utekelezaji wa majukumu hayo.
Tunaposema muongoza ndege, maana halisi ni kwamba yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha ndege zinapotembea uwanjani, zikishatoka sehemu ile ambapo abiria wanapanda na kushuka apron, basi kuanzia pale mpaka ndege itakaporuka ikapaa angani na kutua, yeye atahakikisha ndege hazigongani zenyewe zikiwa angani au wakati zinatembea chini pia hazigongani, kama kuna magari, kuna ni watu zisiwagonge, matrekta yanayofanya kazi uwanjani kwa kutumia redio, kwa sababu hata mtu yoyote yule ambaye anafanya kazi kiwanjani lazima awe na redio awasiliane na muongoza ndege. Kwa kikubwa ni usalama wa ndege, kwamba inaruka na kutua bila kugongana, aidha na magari yakiwa chini au zikiwa angani zisigongane zenyewe. Huyo ndiye muongoza ndege.
Kwa sasa hivi tunayo rada, ingawa kwa kiasi fulani inakidhi mahitaji kwa kiwango kidogo. Tuna uwezo wa kufanya kazi kwa kutumia rada kwa kutokea Dar es Salaam kama maili 250 tu kutoka Dar es Salaam kuelekea katikati ya nchi. Kwa hiyo ile rada ambayo tunategemea kwamba tutaipata, coverage yake itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa maana hiyo tutakuwa tunaweza kukava nchi nzima, kuangalia anga la nchi nzima. Kwa maana hiyo tutakuwa tuna uwezo kabisa wa kujua nani ameingia kwenye nchi yetu na nani ametoka. Kwa hiyo kwa usalama zaidi itakuwa ni vizuri kwa upande wa aviation. Vile vile matumizi ya rada yatatusaidia pia kuongoza ndege katika kuongeza ufanisi wa matumizi ya anga, kwa sababu sasa kama unatumia procedure, ina maana kuna taratibu kwamba ndege na ndege ziwe katika umbali wa aina gani, umbali gani, ili kuwa considered kwamba wako salama. Lakini ukiwa una rada, umbali ule unaweza ukaupungua kwa sababu hutumii imaginations tena kwamba huyu yuko hapa na huyu yuko hapa, lakini unawaona. Kwa hiyo una uhakika kabisa na kile unachotoa kwamba kitakuwa ni salama kwa ajili yako.
Lakini ni changamoto gani wataalamu waongozaji ndege wanazokabiliana nazo pale wanapoongoza ndege bila mfumo wa rada? Benjamin Maseri kutoka kituo cha Mwanza na Daudi Kweleje kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro wanaainisha.
Kwanza air miss. Air miss zinakuwa nyingi. Air miss kwa lugha sahihi tu ya Kiswahili rahisi ni ndege kupitiana karibu sana, zinakaribiana.
1440, copy Next report released by control and expecting Kilo Bravo for level 250, ILS approach 09.
Sawa? Sasa ambao haitakiwi kwa procedure ilivyo, kwa sababu tu kwamba unaweza ukapewa taarifa ambayo sio sahihi na ukashindwa kufanya separation nzuri na ndege nyingine.
Like Kili latest time 09 3 surface wind 090 at 05 knots, visibility is better than 10 kilometers, Token 032, temperature 26.15, 107, now sea climbing 09.
Kwa hiyo unakuta mfumo wetu mzima wa sasa hivi una riski kubwa, na kiwanja chetu kina milima, kuna terrains na mountains nyingi, kuna mlima Kilimanjaro, mlima Meru na zinginezo. Kwa hiyo unakuta hata unafanya separation zako una upande mmoja tu wa upande wa southern part na eastern kidogo.
QNH 101, 09, clear Kilo Bravo, flight level 250, QNH 109, and request AVA2 direct to Kilo Bravo on 440.
Huku juu hatuna separation routes kwa sababu ya terrain. Tukiwa tuna radar itakuwa rahisi. Kwanza unaweza kufanya vectoring, unaivector ndege kwenye certain
1440, say again your request.
Requesting AVA2 direct to Kilo Bravo for the INS 9 copy.
mode. Kwa hiyo hata kama kuna mlima fulani unajua kwamba kwenye mlima huu nikiweka ndege kwenye a certain vector
Okay, can you report released by control?
Back released by control on 440.
itakuwa clear na mlima, haitopita, maana yake haitapata. Kwa hiyo ni kwamba upande huu wa north ambao tulikuwa hatutumii, tukisheka radar sasa tutakuwa tunatumia upande huo pia. Kwa hiyo tumekuwa tupata changamoto nyingi.
Traffic
Kwanza unajilimit.
Unajikuta ndege nyingi zinaenda kuhold kwenye facility zikisubiri ndege za chini zi clear kwanza eneo ndipo yaweze kuleave.
No QNH 159.41 via Delta Lima, Echo 1 Kilo vacate via Victor Yankee Sierra.
Sawa? Tumekuwa tukipata delays nyingi, ucheleweshwaji mwingi wa ndege kutua.
Roger, 1 Sierra and Victor Yankee Sierra Keeping 815.
Sawa, lakini pia na kuondoka. Huwezi kuondoa ndege kama moja ina hold kwenye facility yako hapa.
Cessna 761, good afternoon.
Lakini ukiwa una radar ni rahisi kuivector kwamba hii inayo hold itakaa hapa na huyu anayetoka atakaa line
Precision 761, Kili, good afternoon.
Level 230, maintaining estimate position Black 0954 at position diesel.
hii. Kwa kifupi ya space yetu ya Kilimanjaro tumekuwa hatuutilize vizuri kwa sababu hatuna facility za radar. Ni kama imekuwa ikitumika sehemu ndogo. Ingeliweza kuhandle ndege nyingi wakati mmoja, tunahandle ndege chache.
Kili 5 Hotel Alpha 5 012, yours 1019.
Pia tunapata malalamiko mengi. Kuna pilot wanakuja wao wakiamini kwamba airspace hii iko hivi, labda ina radar facility, kumbe haina.
Hotel Papa Whiskey Alpha, we have a total of 194 aboard.
Kwa hiyo unajikuta pia kumekuwa kuna changamoto nyingi kwenye hilo. Umeona, lakini pia fatigue.
Precision 761, reporting duty by Dar Control for Kiblack 1 Alpha arrival,
Kwa kutokuwa na radar tunatoa information nyingi. Unajikuta unatakiwa uulize crossing radio, VOR radio kutoka kwenye facility yetu ya Kilo Victor. Sawa?
RN of approach 09R.
Kwa hiyo unajikuta unauliza kila taarifa unatakiwa uulize.
Right Kili latest 0930 Zulu, surface wind 15005 knots, visibility less than 10 kilometers, volume 032, temperature 26, 3.15, QNH 1017 knots 809.
Unamuuliza so and so report position, aripoti eneo alipo kwa wakati huo. Si precision so and so report position. Lakini kwenye radar huhitaji kumuuliza report position kwa sababu unamuona. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kwanza imepunguza kuongea. Kwa hiyo unajikuta frequency yetu haitakuwa busy. Maanake mimi najua tu kwamba nataka ndege fulani labda Precision au Fastjet, namuona yuko hapa.
Copy QNH 1017, runway 09, Black 1 Alpha arrival for the ILS transition ILS runway 09, Cessna 761 Alpha.
Precision yuko pale, wako separated. Huyu ameshapita level ya huyu, sihitaji kuuliza, namuona. Sihitaji aniambie kwamba na pass level fulani, hapana. Kwa hiyo tutapunguza kujam
761, confirm level maintaining 230.
That is correct, 230 maintaining.
frequency kwa kutoa information nyingi.
Copy.
Aidha kutoka controller kwenda kwa pilot au pilot kuja kwa controller.
Welcome to Hotel Alpha 5 Kili, go ahead.
Tutakuwa tunaongea vitu short lakini ambavyo vinasaidia ku expedite traffic information flow.
Alpha Alpha Echo, Airborne Arusha 0941. We
Faida ziko general, tuseme kwa ujumla wake, swala la ndege kuweza kutua kwa muda, swala la ndege kuondoka kwa muda, na swala la kiusalama kwa ndege ambazo wakati mwingine zinaweza zikawa zinaingia kwenye anga la Tanzania bila kujulikana, kwa sababu zinajua tu kule zilipo hazionekani, na zinaweza zisiite control tower ya Mwanza, lakini zikaoperate ndani ya maeneo ya Mwanza kwa maana ya TMA ambayo itakuwa established, na airspace ya Tanzania kwa maana ya mipaka ya ndege za nchi nyingine, mipaka ya nchi na mipaka ya ndege katika misingi ya operation. Hiyo itasaidia.
Mbali na kuboresha huduma za uongozaji ndege na kuongeza ufanisi, mradi huu pia una manufaa makubwa kwa marubani kama anavyobainisha Rubani Mena.
Unapokuwa na rada, unaona kabisa jinsi ulivyozipanga, unaona ziko urefu gani, unaona ziko zinatembea na spidi kiasi gani, yani una uwezo wa kuona component nzima ya ndege unayohitaji. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuambia, sisi wanaweza kuuliza hebu report uko wapi, au akakwambia ukifika labda Nidex, ni vituo katika anga ambavyo ni mandatory ku report, wanakwambia report. Sasa unaposhindwa, unapofika ndipo unaporipoti. Yeye mwenyewe hajui kama umeripoti kweli. Kwa hiyo mimi ninaweza kusema kwamba nipo Mombasa au nipo Ukonga, lakini ukweli kabisa niko Banana. Yeye hawezi kujua kwa sababu hanioni. Sasa rada zinapokuja, ninaposema niko kituo labda cha airport, yeye ataniona kweli niko airport. Ndio uzuri wa rada sasa, kwamba unaposema niko airport nitakuwa airport, lakini nikisema airport kumbe niko Tazara, tayari ataniona kwamba ninadanganya na hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo rada zinaleta uzuri wa namna hiyo kwamba usalama unaongezeka. Kwa hiyo kama nasema labda niko airport, nitakuwa niko airport, ili ampe nafasi ambayo yuko nyuma yangu, amwambie aje kwa spidi gani, ili mimi niweze kutua na yeye mwenyewe aweze kutua. Nirudie kushukuru kwa serikali ya awamu ya 5. Ni shukuru pia kwa mamlaka ya anga ya Tanzania ukiongozwa na kijana mwenzangu Hamza Johari, ambaye kwa kweli kwa siku chache na muda mfupi hili jambo limeweza kufanyika katika uhalisia mkubwa sana. Na niseme tu kwa Watanzania wenzangu kwamba tunategemea sasa kuona ndege nyingi ambazo pengine katika historia ya nchi yetu hatujawahi kuziona zikitua katika viwanja vyetu vya Tanzania.
Wiki ijayo tutaangalia namna TCAA ilivyojiandaa kuendesha kikamilifu mradi huu, hasa kwa kuwapa mafunzo wataalamu wake wa ndani. Hadi hapa tunasema usalama kwa ufanisi wa anga ni wajibu wetu kwa ushirikiano na wadau.